Unataka umaarufu, huna amani. Unataka pesa nyingi, huna amani. Hii ni ishara ya kwamba kuzimu hakuwezi kukuachilia kuwa na amani ndani yako, kwa sababu wao lengo lao ni kukuharibia kabisa ili usimtukuze Bwana Mungu wako. Mali za kujitafutia katika njia sahihi zina amani sana kuliko mali za kujipatia shortcut way. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa. Kwa hiyo huyu mwanadamu ni kama anatafutwa sana na kuzimu, na ndiyo maana unapaswa kuwa na maarifa ya ndani. Uwe na maarifa ya ndani, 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 ili kujua aina ya tamaa ambayo kuzimu wameiongeza dhidi yako. Muhimu sana. Na ndiyo maana tukisema muombe, asilimia kubwa ya watu wakitumia maombi wanaona kama ni mzigo fulani hivi. Yaani maombi ni kama wanaona kama si kwenye kifungo fulani hivi. Na ndio maana kwenye maeneo ya maombi tukiingia, sasa tuombe, yaani mtu akishaomba dakika 2 tu amechoka, anakaa chini. Anaona kama yule muongoza maombi yaani kama vile anawakandamiza hivi. Lakini laiti ungejua, hiyo ni chance, hiyo ni fursa umepewa. Kwa hiyo ukitambua aina ya tamaa ambayo kuzimu imeongeza dhidi yako, usingekaa kimya. Laiti kama Mungu angefungua macho yetu hapa ndani leo, tukaona katika ulimwengu wa roho namna kuzimu ilivyoongeza tamaa yake juu ya maisha yako na hatua zako na kesho yako, usingekaa kimya hapa.